Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kumbuka pia nisaidie kufikia subscription ya watu 1000. Nisaidie kufikia subscription ya watu 1000, nitakuwa nashukuru zaidi. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, nitakuwa nashukuru zaidi na Mungu pia atakubariki. Moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo. Leo nataka tu tuangalie Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa kwanza, tuteremke pale tuangalie mambo mawili matatu kuhusiana na wokovu wetu. Niweze kukumbusha jambo na ambalo wengi wetu tunalipuuza, lakini ni mambo na ambayo ni ya umuhimu katika maisha ya Ukristo. Na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu uhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tufike pale. Kwanza hapa ni nafsi yangu muhimidi Bwana. Na wakati na ambapo unamuhimidi Bwana, lazima kwanza uwe umezitii sheria zake zote. Lazima kwanza uwe umetembea kulingana na njia zake. Na pia unaona pale anaendelea na kusema, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Kumaanisha wewe kabisa umejitoa kumwabudu huyu Mungu, umejitoa kutembea katika njia za huyu Mungu, na hakuna chochote kile ambacho kinaenda kinyume na yeye. Yaani umejitoa kama dhabihu. Maana anasema tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo takatifu, maana hiyo ndio inayompendeza Mungu zaidi. Na unaona huyu Zaburi Daudi anapoandika huyu hichi kitabu anaelewa hilo, na ndio maana anasema e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Kumaanisha kwamba katika vyote unavyovifanya utazifanya kwa utukufu wa jina lake huyu Yesu. Na kuna mfano mwingine na Yesu Kristo akaulizwa, kwa nini huyu na ambaye wazazi wake ndo alitenda dhambi au ni nini kilitendeka? Na Yesu Kristo akawaambia hakuna aliyetenda dhambi, lakini ilifanyika hivyo ama alizaliwa hivyo na ili Mungu aweze kujitukuza. Na ndio maana Mungu anataka ajitukuze kupitia miili yetu. Mungu anataka ajitukuze kupitia sisi kama watoto wake. Angalia, e nafsi yangu uhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Kando na kumwabudu Mungu katika utakatifu na mali yako yote na vitu vyako vyote, pia Mungu hapa Daudi anasema hivi, tunapoendelea kumuhimidi, tunapoendelea kumtukuza, tunapoendelea kutembea katika sheria zake, na tunapotoa miili yetu kama dhabihu, basi tusisahau kwamba kuna faida katika hayo yote. Kuna faida katika wokovu. Kuna faida katika kutembea katika njia za Mungu na kufanya yote yanayompendeza. Angalia, usizisahau fadhili zake zote. Angalia, akusamehe maovu yako yote. Kumaanisha kwamba hata wakati na ambapo unakosea, Mungu anasubiri tu umwombe msamaha na atakusamehe. Maana katika kitabu cha Waibrania 8:12 anasema ya kwamba nitawasamehe maovu yao yote, nitawasamehe dhambi zao zote, na wala sitazikumbuka tena. Ni Waibrania 8:12. Na pia Isaya kuna mahali anazungumzia jambo kama hilo. Kwa hivyo anasema akusamehe maovu yako yote unapotembea katika njia zake, na hata unapoondoka katika njia zake, ukijua hili kila wakati unaenda unamwomba msamaha, maana anasema kwamba pia atakusamehe na hatazikumbuka. Na hivyo nawe pia haustahili kuwa unajihukumu kwa sababu ya dhambi umetenda, kwa sababu ya uovu ulitenda. La hasha, kwa maana ushatubu, Mungu ashasahau na akafuta yote. Ni wewe kutembea katika utakatifu wake, ni wewe tu nafsi yako uimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yako. Kwa sababu gani? Anasema nimekusamehe maovu yako yote na sitayakumbuka tena. Faida moja, akusamehe maovu yako yote. Faida ya pili, akuponya magonjwa yako yote. Kumaanisha unapotembea katika njia za Mungu hakuna ugonjwa na ambao utaweza kukaribia, hakuna chochote kile. Maana pia Yesu anatuambia hivi, kupitia mapigo ya mwanao Yesu Kristo pale msalabani tulipokea uponyaji. Na mimi mara nyingi hukuambia hivi, maana Yesu Kristo ashatekeleza yote, ile ahadi tulikuwa tumepewa tayari amekuja, na tunapomwamini, tunapotembea katika njia zake, haikui ahadi tena. Lile neno lake ama ile ahadi inadhihirika katika maisha yetu. Kumaanisha Pale yeye aponya magonjwa yetu yote. Na pia angalia katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26 anasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa sababu vyote vilivyo ndani yako vinalihimidi jina takatifu lake Mwenyezi Mungu. Kwa maanisha unazitii sheria zake, kumaanisha unaishika sauti yake. Na ndio maana anasema akuponyaye magonjwa yako yote. Anasema ukiitii sheria, ukitii sauti yake, yale magonjwa yaliyokuwa Misri hata yaruhusu tena. Na pia anaendelea pale anasema kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hiyo ni faida ya pili, akuponya magonjwa yako yote. Faida nyingine, aukomboa uhai wako na kaburi. Angalia, tulistahili kufa. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Mungu akamtoa mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tusiangamie milele, lakini tupate nafasi ya kumwona huyu Mungu kupitia Yesu Kristo. Maana aukomboa uhai wako na kaburi. Unapokufa ukiwa uko ndani ya Yesu, pale uhai wako hauwezi komboleka. Unapokufa ukiwa ndani ya Yesu, basi umekombolewa. Na pia anapokufungua macho yako tunayoishi katika ya maisha, uone mambo na ambayo amekuepusha nayo, utajua ya kwamba yeye ndiye mkombozi wako, kwamba yeye ndiye akuponyaye, kwamba yeye ndiye ameukomboa uhai wako na kaburi. Unafikiria ni wangapi walitaka kukuangamiza ulipokuwa unalala, hata ulipokuwa unatembea, lakini huyu Mungu haujamlipa chochote, lakini yeye anaukomboa uhai wako na kaburi. Haujakufa, utaishi ile miaka anataka uishi. Yaani utaishi katika nchi ya wenye hai na ushuhudie makuu ya Mungu. Yaani utaishi katika nchi na ukule mema ya nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameukomboa uhai wako na kaburi. Angalia, akutia taji ya fadhili na rehema. Kwa sababu ni Mungu. Hizi faida ni nyingi. Ukiwa na wakati jisomee, lakini nilitaka hizo tatu leo hii zikuweze kukuendeleza na ushike wokovu na ule umuhimu na seriousness, kwa sababu katika wokovu kuna faida nyingi, na si wokovu katika kutembea katika njia za Mungu. Ukishaokoka tembea katika hizo njia na utapata kwamba yeye atakuponya magonjwa yako yote, yeye atakuwa amekusamehe maovu yako yote, na pia ataukomboa uhai wako na kaburi. Angalia, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Hizi ni faida. Acha tumtumikie huyu Mungu na hizi faida zote zitatufuata. Acha Mungu na kuponya hayo magonjwa. Acha Mungu, unapokosa muombe msamaha, atakusamehe. Maana anasema mimi nakusamehe makosa yangu yako yote na sitayakumbuka tena. Mbona uendelee kuangamia katika dhambi? Eti kwa sababu uli backslide, eti kwa sababu ulifanya makosa na ukakuwa excommunicated kwa kanisa na ukaona kabisa we ni mwenye dhambi. Anasema njoo tusemezane. Kama dhambi zako zitakuwa nyekundu kama nini, nitaziosha kuwa nyeupe kama theluji. Uko pale ungependa kumrudia Yesu, uko pale ungependa kuokoka, na hizi faida ziwe sehemu ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu, aniongoze kwenye hii safari na aniwezeshe kutembea katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza faida za kutembea katika njia zako na kutembea katika unyenyekevu na wewe na kutembea katika kukupendeza wewe. Unatuambia kwamba utatusamea makosa yetu yote. Unatuambia kwamba utusamea, yani umetusamea, na pia unasema utatusamea na utayakumbuka tena. Unatuambia pia utatuponya magonjwa yetu. Unatuambia pia wewe waukomboa uhai wetu na kaburi, yani utaruhusu tuangamizwe. Mfalme wetu ni asante. Na hata na huyu amekupokea siku ya leo, muwezeshe kutembea katika njia zako, na acha hizi faida ziwe dhihirisho katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kuendelea kutazama na pia kusubscribe kwa hii YouTube channel. Tafadhali na kuomba subscribe, tafuta Benson Mwanza kwenye YouTube, Enda subscribe na Mwenyezi Mungu atakubariki. Ukiniwezesha kufikia watu hata 1,000,000, nitashukuru zaidi. Nitashukuru. Acha tufikie watu 1,000,000, tufikie watu 100,100, tufikie watu 1,000, tufikie wale tayari umesubscribe 580. Mungu na wabariki na wewe, Mungu akubariki na hata unapo subscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza. Enda subscribe na ubarikiwe. Kwaheri kwa leo.